Tuko Mabibo Mwisho, mtazamaji wa Shutikali TV, tumekuja kupiga stori na Manganje, shabiki wa Yanga, anajiita mtoto wa Ulaya. Sijui kwa nini anajiita mtoto wa Ulaya, lakini leo tupo naye hapa, tutazungumza naye kuhusiana na mambo ya kimipira. Tunavyojua Manganje ni shabiki wa Yanga. Habari yako?
Salama bwana, vipi hali?
Safi. Yanga kunasemaje bwana Manganje?
Yanga ushindi upo kama kawaida. Sasa hivi tunajua Simba iko Eda. Kwa Yanga sasa hivi tunatisha, wajiandae, yani wajipange.
Kuna jipya huko Jangwani sasa hivi?
Ile ndio Jangwani, amani, upendo, miujiza kwa Jangwani, na sasa hivi miujiza wataiona.
Kuna miujiza gani sasa hivi ambayo nyinyi mnafanya watu wataka waijue?
Usiona magoli yanaingia yale?
Magoli moja moja kila siku.
Moja moja tegemea na mapigo. Mara tuweke offside, mara tuweke nini? Sisi tunajiweza bwana. Kwa mipango waliokuwa nao watafeli tu. Wewe Yanga timu, usitanie Yanga bwana.
Yanga ile ambayo ilicheza kimataifa na Yanga hii kuna tofauti yoyote?
Mama watakuchangana majani ya kunde na kisamvu. Vinaelewana hivyo kivitia pamoja.
Ila kimataifa mjatoboa.
Hatujatoboa bahati mbaya, lakini sasa hivi ndo wataijua. Yaani kila mtu na nafasi yake. Unajua maisha yako hivi, kuna baba, kuna mama, wote wakaondoka ukabaki peke yako na ukajiamini. Kwa kuondoka kwa wale tungeweza kufanya, lakini sasa hivi ndo zaidi. Yaani sasa hivi ndo atajua pilipili mwendo kasi na pilipili mbuzi, ipi kali, ipi inanukia.
Wangekuwepo sawa wale wakina Khalid Aucho, Juma Shabani, yani Kibangala. Wewe unadhani kwa Yanga hii ambayo inacheza sasa hivi wale wangekuwepo kimataifa mngekuwa wapi?
Tungekuwa tuko mbali, lakini Yanga sio kama nguzo ya umeme kwamba ikidondoka basi watu umeme hamna. Sisi tunajiamini. Yanga kama Yanga tunajiamini dada. Yanga sio timu ya kuchezea safari. Yaani safari wataisoma.
Mshatoka klabu bingwa, mtani wenu sasa hivi anashiriki, unamwambia nini?
Yule sio mtani, yule yuko Eda. Watu ambao mtu yuko Eda sisi. Simba iko Eda sasa hivi. Watu wachie wenyewe tunaojua mpira wetu, watu wachie ni mpira wetu.
Vipi ligi imeanza, lakini yeye sasa hivi ana pointi 4, nyie mkiwa nafasi ya pili mna pointi 6. Unamwambiaje na bado anatamani kuchukua kombe?
Nani?
Simba Sports Club.
Simba chukua kombe. Sisi tunafahamu mtoto wa Simba ni Simba, hata kama meno hana lakini kucha anazo. Lakini sasa hivi hapati kitu. Sasa hivi taenda sasa tutakimbizana wale, yani tuwatajua kalila kliniki analo nani. Ile ndio Yanga.
Mnaamini kwamba ligi kuu mnachukua na mengine ambayo mtashiriki?
Nishakwambia dada, nimekwambia amani, upendo Jangwani.
Kwa usajili ambao wamefanya Simba msimu huu, wamesajili wachezaji takriban 12 wazuri. Wewe huoni wakienda kuchukua mara ya 5 mfululizo ligi kuu soka Tanzania bara?
Ila waache kununua wachezaji online. Waache kununua wachezaji wa mchongo. Kwa hiyo sasa ndio tutajuana.
Unadhani ni rahisi sasa kwa Simba hii ambayo inawasha moto, ni rahisi nyewe kuchukua ligi kuu?
Simba inawasha moto juu ya nini?
Si inacheza mechi inashinda.
Wewe pale unamwona mchezaji gani pale wa kusema labda anaweza kaishinda Yanga pale, mchezaji gani?
Kuna Kanute, kuna Banda, kuna Mugalu, kuna Boko.
Alafu mwingine. Wewe Mugalu unamjua vizuri?
Chris Mugalu namjua vizuri.
Mugalu? Mimi namuona Mugalu anaweza yani Mugalu mpira anacheza. Ila kukosa magoli kwa sababu gani?
Hata wakina Mayele wanakosa bana.
Nani?
Wakina Mayele.
Mara akikosa bahati mbaya, Mugalu makusudi.
Sasa tuzungumzie sasa kwenye kombe, nyie mnawaka kweli mtachukua?
Tunachukua kombe sasa hivi. Sasa hivi achi kitu, mwanamke akidai talaka atarudi nyumbani. Simwachi. Sasa hivi yani simwachi, yani tutajuana sasa hivi. Wewe si wewe. Wewe tena simuona juzi mpira ulikuwa umepigwa.
Simba kimataifa watatoboa kwa mpira huu ambao wanapiga sasa hivi?
Waende wapi sasa?
Kimataifa.
Yaani waende kimataifa. Tutaangalia, lakini sidhani Simba aende kimataifa, sidhani. Kwa sababu ule mpira bwana, sikwambie mtu, sidhani mimi kama atatoboa, yani siweki 100%, ila macho si yapo na ule mpira si unadunda, tutaangaliana. Watu wasema leo juu mgonje chini, kwa hiyo tunangojana hapa.
Hivi Manganje mpira unaujua?
Mimi sijui mpira kwa sababu gani?
Unaujuaje sasa? Hebu tueleze.
Mpira mimi naujua, na mke watoto watano, bado mpira nsiujue mimi. Wewe unanichukuliaje? Mpira mimi lazima ujue, na mke na watoto watano. Nikitoka nje mpira naujua. Sasa unaniambia mimi mpira siujui kwa sababu gani?
Tuelezee basi.
Na ujua mpira mimi mwanzo mwisho. Sinaangalia kwenye video, kwa nini siujue? Wachezaji wote nawajua. Sasa kwa nini mpira? Nimeanza kujua mpira toka kufika miaka 18 tu mpira nikaanza kujua.
Nje kivipi mpira unaujua?
Kuangalia mpira, tunaonaga mpira unauangalia ukitoka nje watu wanaokota wanarudi ndani, si unajua? Kwa mpira mimi naujua. Shautumia sana kwa kuangalia. Yaani macho anakufa kuangalia mpira haya. Wewe dada unanichukulia poa eh?
Ushawahi kucheza mpira enzi za ujana wako?
Ujana wangu mpira nimecheza.
Ulicheza timu gani?
Eh?
Ulicheza timu gani au ndo hizi tu za mtaani?
Timu za Uswahilini tu. Unajua mimi na mpira wangu
Enzi za ujana wako mpira ulikuwa una
sio za ujana mama, mimi sijazeeka, usinivunjie heshima. Sema enzi yangu.
enzi yako sasa mpira unaucheza fresh.
Fresh kabisa. Nadaka napiga kwa namba sikumbuki, lakini mpira nimecheza.
Unacheza namba ngapi?
Sio unajua mpira wa kitoto ule tunakutana tu urusha huko kama kombolela vile na nini. Mpira nimecheza sana. Na ujua vizuri tu.
Kudaka nini?
Kudaka penalty, kona, magoli ya kichwa ndio usiseme.
Vipi Manara ametoka Simba Sports Club na sasa hivi ni msemaji wenu.
Sawa. Mimi nimemkubali Manara.
Una imani naye?
Na imani naye sana. Kuku atabaki kubaki kuku na ng'ombe atabaki kuwa ng'ombe.
Vitu vyote ambavyo alifanikisha akiwa na Simba Sports Club, sasa hivi yupo Yanga, mna imani naye atavifanya alivyofanya akiwa Simba?
Yaani sana Manara mimi namwamini. Kwanza hana mpinzani, hajapata mpinzani yule.
Kule sasa hivi upande wa pili, sasa baadhi yao pia walikuwa hawaamini swala Manara kuondoka kule. Unadhani watapata mtu kama Manara kwa sasa hivi?
Hawezi kumpata. Wewe una nyama mbichi unaomba mchuzi, umpate mtu kama Manara utamtoa wapi? Ile kile kifaa, yule sauti yake moja tu tunasimama.
Katika wasemaji ambao wapo sasa hivi Bongo, kuna msemaji ambaye anaweza kukinzana na Manara kwa wewe unavyowaona waliopo?
Mama hakuna.
Masau
Nyumba udongo si tofali. Ya udongo mvua ikinyesha ikidondoka imedondoka mpaka utafute fito uzibe tofali na tofali moja unaweka. Hawezi kumpata mtu kama Manara.
Kuna yule wa Ruvu Shooting anaitwa Masau Bwire.
Bwana wewe na dada usinichanganye, tuongee mengine. Nakwambia hakuna anayempata Manara.
Baada ya saa Manara kuja Yanga kulikuwa kuna Antonio Nugaz, yeye akaondoka. Pengo lake mmeliona pale Yanga? Kuondoka kwa
Mimi nimeona kama mtoto mdogo kama jino litaota.
aliyekuwa mwekezaji wa klabu ya Simba Sports Club, tuseme mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo alijiuzuru.
Yes.
Taarifa zile wewe ulizipata?
Nimezipata. Nimezipata sana.
Lakini anasema amejiuzuru kwenye nafasi ya wenyekiti, ila kwenye uwekezaji bado yupo sana. Wewe una lipi la kusema kwa kile ambacho alikifanya Mohamed Dewji?
Kajitahidi sana, kajitahidi. Kajitahidi sana. Unajua kuna vitu vingine, unamfahamu punda eh? Anaweza kaba mzigo akichoka unamchapa, akichoka unamchaka, lakini akiumwa yule hawezi kufanya kazi tena. Kwa yani Mo yani kajitoa kwake. Sijali una kitu gani, lakini sidhani, lakini yuko sawa. Yuko sawa kwa sababu huwezi kuwa na nyama mbichi kwamba mchuzi bwana.
Faisal Salum ambaye anafanya vizuri pale Yanga, ni mchezaji gani mwingine ambaye wewe anakukosha akicheza unasema yes, hapa roho yangu imeridhika?
Mayele.
Kwa nini?
Mayele hatari. Si umeona? Kachukua pasi kaweka. Yaani wale ndio kawaliza Simba. Kama sisi tulikuwa tunakinga bakuli au sasa hivi wanakinga machozi. Nakwambia Simba sasa hivi kazi wanayo. Ndio watajua kuna Kidola, kuna Dela, kuna Msomali. Sasa hivi Msomali yumo.
Unasema?
Wape salamu.
Mtazamaji wa Shutikali TV, sisi siku ya leo tulikuwa Mabibo Mwisho, tumemfuata Bwana Manganje, yeye ni shabiki wa Yanga Sports Club. Tumekuja kupiga naye story kuhusiana na masuala ya klabu yake, lakini pia klabu ya Simba Sports Club wanaizungumziaje msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2021 2022. Kutoka hapa Mabibo Mwisho, mimi ni Zaina Mohamed, kule Instagram ni Zais_Mohamed, kameramani wangu ni Hatib Shutikali, kule Instagram unapatikana kwa jina hilo.